Hello guys and the boys, mambo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu hii pendwa. Asante sana. Nawapenda pia.
Iwili iwili iwili. La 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 la.
Utaenda pale nje utakutana na wale masista wadogo, watakusaidia chochote utakachokuwa unahitaji. Maandamano yanaanza, naomba tusimame, utaona maandamano yanakuja. Wale
Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta, hata.
Wenu.
Mwashamu Baba Askofu Lazarus Msimbe SBS wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mwashamu Askofu Mstaafu Telesfori Mkude, waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na kiume, na wote hasa ndugu na wazazi ambao wametujia leo kwa lengo maalum. Baba Askofu, tupo hapa mbali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mwaka mpya, na leo tarehe 6 tunaadhimisha Epifania rasmi na kukaribisha na niwakaribisha wote kwa ajili ya lengo maalum la mamabinti wetu ambao walikuwa wanajitayarisha kwa miaka kadhaa ili kujitoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kujiweka wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kuonyesha upendo na huruma kwa wasiojiweza. Wako 7. Na kukaribisha Baba Askofu kuongoza ibada hii na hatimaye kupokea ahadi zako. Karibu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ngamia Mungu Mwenyezi. Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Ondoka Yerusalemu, uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba, na kuzitangaza sifa za Bwana. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Mataifa yote ya ulimwengu watakusujudia, ee Bwana.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 3 na aya ya 5 hadi ya 6. Ndugu zangu, Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni walisi pamoja nasi wa ulisi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Neno la Bwana.
Zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
Novisi Saudia Byasiole Mwanyanje.
Nipo.
Novisi Aneli Andreas Mwamengo.
Nipo.
Novisi Crescencia Linus Simpasa.
Nipo.
Novisi Adelina John Shayo.
Nipo.
Novisi Epifania Elias Jumanne.
Nipo.
Novisi Tumaini Redmani Mtandala.
Nipo.
Novisi Adam Nuru Adam Tila.
Nipo.
Wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Lazarus Msimbe, SDS, Sisi Dada Saudia Mwanyanje Byasiole.
Aneli Andreas Mwamengo. Crescencia Linus Simpasa.
Adelina John Shayo.
Epifania Elias Jumanne. Tumaini Ledmani Mtandala. Nuru Adam Tila.
Tulio hapa mbele yako kwa Heshima kuu na unyenyekevu wote, tunakuomba upokee na uturuhusu kuweka mashauri matatu ya Injili katika shirika lako la jimbo la maisha ya jamii ya kitume kwa kufuata sheria ya kanisa namba 731 hadi 746 la Bikira Maria Malkia wa Amani wa Morogoro. Baba Askofu, tumekuwapo katika malezi kwa zaidi ya miaka 4 ndani ya shirika hili. Tumefahamu vya kutosha na tumelipenda sana. Tumevutwa na kuguswa na karama ya shirika ya kuwapenda, kuwalea na kuwahudumia watoto wenye ulemavu wa akili na viungo, pamoja na kutetea na kulinda haki zao, ikiwa ni pamoja na kufundisha dini na katekesi kwa viziwi na bubu kwa lugha ya ishara au alama. Pia kufanya kazi zote za utume kwa maelekezo ya uongozi harakia wa kanisa. Tunaamini kwa kuweka na kuishi mashauri ya Injili baada ya kuweka ahadi, tutajipatia uhuru na wepesi wa kutekeleza kwa ufanisi na moyo wa karama zetu. Tunaomba Baba upokee ahadi zetu.
Wanangu, katika upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunamshukuru Mungu anayeonyesha kutambua mahitaji ya watoto wenye ulemavu na yeye mwenyewe kuwaita wale anaowaona wanaweza kuwapenda na kutoa maisha yao kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa. Kuna changamoto sana kuhusu upatikanaji wa vijana wenye wito wa kujiunga na mashirika ya maisha ya wakfu, hata kwa mashirika yale ambayo karama zao zinazotofautiana sana na karama yenu. Tunamshukuru Mungu kwamba katika shirika hili la jamii ya maisha ya kitume la Bikira Maria Malkia wa Amani linapata wadada kama ninyi mnaomba kuweka ahadi leo. Kazi yangu mojawapo kama askofu jimboni ni kuchochea miito na kuilea kwa uhai wa jimbo na kanisa kwa ujumla. Hivyo natamka kuwa ninawapokea na ninawaruhusu kuweka ahadi zenu za kwanza za kuishi mashauri matatu ya Injili.
Tuitikie tumshukuru Mungu.
Iwili, iwili, iwili. La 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 la. Lete mtoto Amani Center, mlemavu Amani Center, wa viungo Amani Center, apate